Obedience to heavenly vision. Obedient to heavenly vision. Kutii na kusimama na maono ya kibingu au maono ya Mungu ni kuelewa moyo wa Mungu. Hii ni hali, kuna hali ya kuelewa moyo wa Mungu ili tukaweze kufanya kile Mungu anataka tufanye. Na nikasema ya kwamba it is a tragedy when we fail to do what God expects from us. Ya kwamba inakuwa ni janga kubwa sisi tunapokosa kufanya kile Mungu anachotarajia tukaweze kufanya. Kuna yale Mungu anatarajia tukaweze kufanya. Kisoma katika neno la Mungu, Yesu anaonyesha wanafunzi wake jinsi ya kuomba, the Lord's Prayer. Na kuna sehemu katikati ya hilo ombi inasema ya kwamba mapenzi yako yatendeke hapa duniani kama yalivyo huko mbinguni. So Bwana Yesu alijaribu kuweka hili jambo mkazo ya kwamba tuelewe ya kwamba yale yanayofanyika kule mbinguni ni mapenzi ya Mungu na mapenzi hayo yafanyike. So kile mbingu inachotengeneza, kile mbingu ambao inaangalia litendeke, basi sisi ambao tunamwakilisha Mungu kama kanisa inastahili tukaweze kufanya mambo hayo. Na siku ya leo nataka ni sana sana nitakuwa nikiongea mambo ya soul winning, soul winning au evangelism. Nataka niongelelee hiyo kwa sababu najua kwamba that is the heartbeat of God, na hii hatutachoka kuiongelea, hatutachoka kuizungumza na kuisema, kwa sababu hii ndio ajenda kubwa sana ya Mungu, inaitwa the Great Commission. Blessed be the name of the Lord. Na ningetaka uanze kuona uzito ambao uko katika kufua nafsi. Mimi nikwambia kwamba kuna mambo unang'ang'ana nayo katika maisha, lakini nataka niwahakikishie, and take this from me, ya kwamba ukifua nafsi, yani fua nafsi na uende mbele za Bwana. Yani ukiwa umeinua hiyo nafsi mbele za Bwana, nafikiri nisema hiyo kitu siku nyingine, ya kwamba ina nguvu sana unapokuwa umeinua. And I believe it is more valuable before God when you bring a soul to Christ more than fasting even for 21 days without winning a soul. Bwana asifiwe sana. Mbele za Mungu hiyo ina maana kubwa sana ya kwamba umefua nafsi, na mtu mwingine ameenda kuomba siku 21 na mbele za Mungu huyu asimamisha hayo maombi mbele za Bwana, nayo usimamishe nafsi mbele za Bwana. Ninaamini ya kwamba na ninavyomuelewa Mungu, heartbeat ya Mungu ni kuwin soul. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Na nataka tusome Biblia katika kitabu cha Isaia 52 and verses number 7. Soma Isaia 52 verses number 7. Tasoma mistari kadhaa kadhaa, so wale wanaoandika itakuwa ni vizuri, na bado ninahimiza ya kwamba siwe unakuja na Biblia, kuja na kalamu na kuja na kitabu. Najua kuna mambo inaonyesha huyu mtu kweli ameanza kukua. Kuna kitu kinaonyeshana ukomavu. Hauji kanisani tu ili uwe tu ulikuwa kanisani. Wacha ukitoka utoke na kitu. Blessed be the name of the Lord. So ninaomba ya kwamba ni vizuri iwe tunabeba daftari, at least unaandika, unakuwa na Biblia. Biblia ni nzuri hii, Biblia yenyewe unakuwa nayo hii. Ninajua kwa nini kuna nini? Kwa simu kuna Biblia, lakini hii kuna kitu naweza tukazungumza hapa na ukasikia huo mstari, nasikia umekuja kwa nguvu, labda ukauweka alama na siku fulani itakusaidia. Amen. Nataka nisome. Biblia inasema kwamba jinsi ilivyo mizuri juu ya milima miguu yake aletaye habari njema, yeye atangazaye amani, aletaye habari njema ya mambo ya mema, yeye autangazaye wokovu, auambiaye Sayuni, Mungu wako anamiliki. Bwana Yesu asifiwe sana. So katika kitabu hicho cha Isaia ameelezea vizuri hapo hapo tu katika huo mstari wa 7 imeongea juu ya kupeleka habari njema. Nasema ya kwamba jinsi ilivyo mizuri. Kwa hivyo ni ya kwamba miguu yote inayopeleka habari njema inahesabiwa katika uzuri. Kwa hivyo imebarikiwa miguu ile inayopeleka hizo habari njema, na miguu hiyo inayopeleka na kutangaza wokovu, yeye autangazaye wokovu.
Basi mtu yule ana heri mbele za Mungu. Nataka nikutayarishe ili tuanze kuona uzuri au nguvu ambayo imefichwa ndani ya nafsi ya mtu anapookoka. Mtu yule amebeba uzito upi katika hali ya kuokoka? Nataka pia tukaweze kusoma katika kitabu cha Mark chapter 16. Tusome huo mstari pia, Mark chapter 16 verses 15 and 16. Marko 16. Akawaambia, nendeni ulimwenguni kote mukaihubiri injili kwa kila kiumbe. So huyu ni Yesu anaongea na wanafunzi na anawaambia kwamba endeni duniani kote na mukahubiri ulimwenguni kote mukaihubiri injili kwa kila kiumbe. So hapa anaongea juu ya injili. Injili ndio habari njema. Hallelujah. Injili, gospel is the power of God unto salvation. Na wahubirie kila kiumbe. Na pia mstari ule mwingine wa 16, Biblia inaendelea na kusema ya kwamba aaminie na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. So kuna hapo tumeelezewa vizuri, akiamini huyo mtu ataokoka na asiyeamini yeye atahukumiwa. So yote ambaye hajaamini injili hii, hajampokea Yesu Kristo kuwa Bwana Mwokozi katika maisha yake, ni ya kwamba amewekwa kwenye kundi ya kwamba anahukumiwa. Na mstari wa 20 nikimalizia, mstari wa 20 nikimalizia pale katika Marko inasema, nao wale wakatoka wakahubiri kote kote. So walipoambiwa wao walitoka wakahubiri kote kote, Bwana akitenda kazi pamoja na wao. So walipotoka ni ya kwamba Bwana alitenda kazi pamoja na wao, chimizi ya kwamba kuna jambo walipokea, kuna uwezo walipokea wa kiungu. Na alipopokea uwezo huu wa kiungu ni ya kwamba ndio nasema kwamba Bwana akaenda, Bwana akatenda kazi pamoja na wao. So kuna mambo yalitendeka, maana Mungu alikuwa pamoja na wao na kulithibitisha lile neno kwa ishara zilizofuatana nao. So kama kuna mahali ambapo miujiza itafanyika na ambayo mbingu inatazama ifanyike, ni kule nje, watu wale wakiokoka na kuwekwa huru, na tunabeba huo uwezo. Kwa hivyo mtu yote anayetoka na ameenda kuhubiri habari njema, kuna nguvu huwa anavikwa. So haendi peke yake, kuna nguvu Mungu anamvika ili aende pamoja na hizo nguvu. Bwana akaenenda pamoja na wao na matendo makuu yakafanyika, ishara zikafanyika. Ninaongea juu ya uone ile value Mungu ako nayo juu ya mtu anayehubiri habari. Na ninarudia ya kwamba kuna mambo itasababisha umweke Mungu kwenye kona wakati umelete nafsi kwake. Haleluya. Yaani hiyo ndio utakuwa unainua mbele za Bwana na unasema hii na hii na hii, mimi nimelete hizi nafsi katika Bwana, hii huyu nimehubiria hata kama hajaokoka, lakini mimi nimehubiri. Hiyo utaweza kumpata Mungu kwa urahisi sana. Bwana asifiwe sana. Unajua kuna mtu anajua akitaka kukamata vizuri, kuna kastori atakuja nako. Najua nikitaka kumdodoa fulani nitakuja na hizi habari za mpira, na kwa sababu yeye ni wa Arsenal, so nitasifu Arsenal sana. Najua nataka ituingie, nitasifu Arsenal sana, maana najua kwamba akisifu Arsenal sana atakuwa amekukamata. So anajua kwamba utarelease. Kama ni mtu wa siasa, anajua kwamba saa hii mimi najua kwamba huyu sijui ni wa two term au huyu ni wa one term, na anajua kwamba akijua kwamba labda wewe ni wa one term, anakuja na hiyo, kwa sababu najua kwamba hata wanasiasa wanafanya, wanakuja wanaangalia mahali, wanaona hawa ni watu sijui ni wa one term au ni wa, na anakuja na laini hiyo. So kile nataka kuleta kwako ni ya kwamba ni vizuri tuelewe mawazo ya Mungu, ya kwamba kuna kila Mungu anataka kitendeke kutoka kwetu, and we have been commissioned. This is the great commission. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ninaomba ya kwamba tusiepuke hii. Ona ya kwamba wewe umekuwa assigned kufanya hii. This is a divine assignment. Ni kweli utafanya huduma zingine, Na tuseme ya kwamba hii ni ya wainjilisti. Hapana, hii ni ya watu wote. Blessed be the name of the Lord. Mungu anatarajia kutoka kwako ukaweze kulete nafsi. Hallelujah. Na basi pia tuingie katika Matendo ya Mitume 26. Matendo ya 26, tuone huyu mpendwa ambaye Mungu alimwandaa kwa sababu ya kulete habari njema kwa watu. Amina. Chapter 26, Acts of the Apostles from verses number 10. Verse number 10. Nasema, nami huyu ni Paul ameshikwa na amewekwa mbele ya washtaki wake, ameshtakiwa. Sasa ako anajibu, anasema ya kwamba nami nikayafanya hayo Yerusalemu, niliwafunga wengi miongoni mwa watakatifu ndani ya magereza, nikiisha kupewa amri na wakuu wa makuhani, na walipouawa nilitoa idhini yangu. Tuendelee. Nilitoa idhini yangu. Na mstari wa 11 nasema kwamba na mara nyingi katika masinagogi yote niliwaadhibu nikiwashurutisha kukufuru, nikawaonea hasira kama mwenye wazimu, nikawaudhi hata katika mji ya ugenini. So Paulo anaelezea story yake vile alikuwa. So amemwambia yule ambaye ameletwa mashtaka kwake, anamwambia naomba unisikilize vizuri nikuelezee story yangu mahali ilianzia mpaka ikafika mahali nimefika. So anapeana hiyo hadithi, na mstari wake wa 12 tunaendelea. Basi katika kazi hiyo nilipokuwa nikienda Dameski, mwenye mamlaka na maagizo ya wakuu Dameski, mwenye mamlaka na maagizo ya wakuu wa makuhani. Verse 13, so tutateremka tu, ndio tukiteremka. E mfalme, ndipo wakati wa adhuhuri njiani niliona nuru inatoka mbinguni ipitayo mwangaza wa jua, ikanimulikia mimi na wale waliofuatana nami pande zote. Tukaanguka chini zote, nikasikia sauti ikisema nami kwa lugha ya Kiebrania, Sauli, Sauli, mbona waniudhi? Ni vigumu kwako kupiga mateke mchokoo. Verses 15. Nami nikasema, wewe unani Bwana? Bwana akaniambia, mimi ni Yesu ambaye wewe unaniudhi. Then verses number 16. Lakini inuka usimame kwa miguu yako, maana nimekutokea kwa sababu hii, nikuweke wewe na uwe mtumishi na shahidi wa mambo haya uliyoyaona, na wa mambo ambayo katika hayo nitajidhihirisha kwako, nikikuokoa na watu wako na watu wa mataifa ambayo nakutuma kwao. Then verses number 18 ikiwa ndio ya mwisho, uwafumbue macho yao na kuwageuza waache giza na kuelekea nuru, waziache na nguvu za shetani na kumwelekea Mungu, kisha wapate msamaha wa dhambi zao na urithi miongoni mwao waliotakaswa kwa imani iliyo kwangu mimi. Bwana Yesu asifiwe sana. So katika sehemu ambayo tumesoma tunaona Mungu anamwandaa Paul kwa sababu aliona kazi, aliona zeal ambayo iko ndani ya Paul. Ni kweli anatesa kanisa, lakini mtu huyu nikimbadilisha anaweza kufanya kazi kubwa sana, kwa sababu Mungu anatafuta chombo ambao atakitumia kwa gharama zozote kikaweze kumfulia nafsi, na akaona ndani ya Paul anaweza akafanya jambo hili. Na tunaona Paul amekutana na Bwana na amebadilishwa, na sasa anapewa maagizo na kuambiwa kwa nini mambo haya yametokea, ya kwamba anatumwa kwa watu wa mataifa aende akawahubiria habari njema ili watu waachane na dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana, kwa sababu Mungu anathamini nafsi sana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Mungu anadhamini nafsi kwa kiwango cha juu sana. Kwa hivyo nafsi ni ya kwamba haishukulii tu kama tu jambo tu la kawaida. Kwake Mungu nafsi ina maana kubwa sana, na ndio maana amemtuma Paul. Na Paul kuna mambo anaelezewa, na alipoelezewa tunaona Paul anarespond kwa ule mwito ambao ameitiwa, na anaambiwa wakati anapohubiria hao watu ni jambo gani litatendeka kwao. Yaani in short ni ya kwamba nataka tuangalie kwamba mtu anapookoka ni kitu gani huwa kimefanyika. Jambo moja anasema ya kwamba katika ule mstari wa 18, jambo moja ni ya kwamba anasema uwafumbue macho yao na kuwageuza waache giza na kuelekea nuru. That turn from darkness to light. So mtu ambaye hajapokea injili hii anahesabia kwamba yuko kwenye giza, lakini anaambia kwamba lakini watu hao wakihubiriwa wapokee hii injili, wanahamishwa kutoka kwenye giza na wanawekwa kwenye nuru. Hiyo ni jambo moja ambayo inafanyika wakati mtu anapookoka. So wale watu wako kule na hawajaokoka bado wanahesabia kwamba wako kwenye giza. Amen. Kuwageuza waache giza na kuelekea nuru. Na jambo la pili anaambia kwamba waziache na nguvu za shetani na kuelekea Mungu. So point tu ni ya kwamba turn from powers of Satan and to join the powers of God. So mtu huyu ambaye hajaokoka bado kuna nguvu za shetani zimemshika mateka, lakini wakati anapookoka ghafla kile kinafanyika ni ya kwamba hizo nguvu zinaachana naye na nguvu za Mungu zinamfunika. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu yale maneno Paulo anaambiwa, anasema yale mambo aliyoambiwa wakati alipoanguka, wakati alipokuwa anakuwa commissioned na Bwana. Bwana ndiye anamzungumzia maneno haya na anamwambia kwamba ukiombea hao watu wakiokoka, jambo moja ni ya kwamba mtu yule atatoka kwenye giza na aingie kwenye nuru. Jambo la pili ni ya kwamba mtu huyu zile nguvu za shetani ambazo zina uwezo wa kumshika, maana hana ufalme wa Mungu ndani ambao unaweza ukamtetea. So ni ya kwamba ufalme wa shetani umemshika, lakini akiokoka ufalme wa Mungu, nguvu za Mungu zinamzingira. Blessed be the name of the Lord. Hallelujah. Na anaambiwa jambo la tatu, waziache na nguvu za shetani na kumwelekea Mungu, kisha wapate msamaha wa dhambi zao. Jambo la tatu litakalofanyika kwa mtu huyu ni ya kwamba wafanyike, they receive forgiveness of sin. So yule ambaye hajaokoka, na ni vizuri tuelewe hivi, ili wakati unapoenda kuhubiria mtu uelewe ni kitu gani ambao kinafanyika. Hata mstari huu unaweza ukamweka kwenye hii mistari. Mpendwa, ningetaka hii mambo ninayokuelezea yako kwenye maandiko ya kwamba ukiokoka, kabla hujaokoka wewe unahesabia kwamba uko kwenye giza. Kabla hujaokoka unahesabia kwamba umetamalakiwa na nguvu za shetani. Kabla hujaokoka uelewe ya kwamba wewe haujasamehewa dhambi, wewe bado unahesabiwa kama mwenye dhambi. Ndio anaambia kwamba there is forgiveness of sin. Bwana Yesu asifiwe sana. Na jambo la nne ni ya kwamba you receive inheritance, ya kwamba na kumwelekea Mungu, kisha wapate msamaha wa dhambi zao na urithi miongoni mwao. Haleluya. Na pia kuna urithi utapata, kuna urithi wa kibingu utapata. Maana tunapookoka tunakuwa warithi pamoja na Kristo katika ufalme wa Mungu Baba yetu. Ningetaka ujione sasa mahali huko na uone mahali mtu huyo ni mtu wa familia yenu na hajaokoka, huyo ni rafiki yako hajaokoka, huyo ni mtu mnafanya kazi pamoja au mnaishi pamoja na hajaokoka, hajampata Yesu katika maisha yake. Ningetaka uone ya kwamba ako kwenye kategori ipi? Ako kwenye kategori ya kwamba yeye anahesabia kwamba yuko kwenye giza, anahesabia kwamba yeye ametamalakiwa na nguvu za shetani, yeye anahesabia kwamba yeye ni mwenye dhambi, anahesabia kwamba hana urithi. So in salvation, ndio maana unaona ya kwamba Mungu anajalishwa sana na nafsi ya mtu inapookoka. Blessed be the name of the Lord. Hallelujah. Na Biblia inasema ya kwamba Mungu anachukizwa sana na kifo cha mtu mwenye dhambi, kwa mtu ambaye hajaokoka. That is Ezekiel chapter 33 and verses number 11. Ezekiel chapter 33 and verses number 11. Ninataka nilete mambo haya kwa kanisa ili tunapoenda kuhubiria watu kule nje tufanye mambo haya kwa ufahamu wa ndani sana. Isiyo kwamba ni jambo tu la kudadia. Tufanye tukielewa ya kwamba lina maana gani. Biblia inasema ya kwamba waambie kama mimi niishivyo, asema Bwana Mungu, sikufurahii kufa kwake mtu muovu, bali agairi mtu muovu na kuiacha njia yake mbaya, akiisha gairini, mkaache njia zenu mbaya, mbona mnataka kufa, enyi nyumba ya Israeli? So ni ya kwamba Mungu anahuzunishwa sana na kifo cha mtu ambaye hajaokoka, maana mtu huyu hana urithi, mtu huyu hajasamehewa dhambi, mtu huyu bado kuna nguvu za adui zimemshika, mtu huyu bado ako kwenye giza. Ni kweli anaona akitembea kuna nuru na nini, but spiritually anaonekana kwamba mtu huyu yuko kwenye giza. So ni lazima tutoe watu hawa kwenye giza, tuwalete kwenye nuru ya Kristo. Watu hawa ni lazima tuwaondoe katika mahali ambapo wanahesabiwa wenye dhambi ili wapate msamaha wa Mungu. Blessed be the name of the Lord. Hallelujah. So ninasema ya kwamba Mungu hafurahishwi na kifo cha mtu ambaye hajasamehewa. Taka mtu ambaye amesamehewa. Jambo lingine nitasema ya kwamba kisoma katika Marko 15. Ninataka sasa nisome hii ili tuelewe value ya nafsi ya mtu, the value of a soul. Na tukielewa value ya nafsi, ninaamini ya kwamba na tunaiangalia katika mtazamo wa kiungu. Tusome Luke chapter 15 from verses number 1. Ni kisa ambao Yesu anapeana. Nasema hivi, basi watoza ushuru wote na wenye dhambi walikuwa wakimkaribia wakimsikiliza. So Yesu alikuwa amezungukwa na watoza ushuru na wenye dhambi walikuwa wakimkaribia wakisikiliza. Verse 2 tunaendelea mpaka mahali nitakwambia. Mafarisayo na waandishi wakanungunika wakisema, mtu huyu huwakaribisha wenye dhambi tena hula nao. Akawaambia mfano huu akisema, ni nani kwenu mwenye kondoo 100 akipotewa na mmoja wapo, asiye waacha wale 99 na nyikani, aende akamtafute yule aliyepotea hadi amuone? Naye akisha kumwona humweka begani pake akifurahi. Akifurahi. Na afikapo nyumbani kwake huwaita rafiki zake na jirani zake, akawaambia, furahini pamoja nami kwa kuwa nimekwisha kumpata kondoo wangu aliyepotea. Hiyo mstari mwingine wa 7, nawaambia vivyo hivyo kutakuwa na furaha mbinguni kwa ajili ya mwenye dhambi mmoja atubuye kuliko kwa ajili ya wenye haki 99 ambao hawana haja ya kutubu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mstari wa 10, mstari wa 10. Kuna kastori kingine hapo, lakini nataka vile namalizia. Nawaambia hivyo hivyo kuna furaha mbele ya malaika wa Mungu kwa ajili ya mwenye dhambi moja atubuye. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninataka uone hiyo value ya nafsi ya mtu anapookoka. Jambo moja tunaona ya kwamba malaika huwa wanafurahia pale katika huo mstari wa 10. Tunaona ya kwamba kuna hali ya kufurahi. Mtu mmoja tu ameokoka, na ndio maana amepeana mfano na anasema ya kwamba huyu amepoteza kondoo moja, lakini aacha hao wengine 99, anaenda kuleta yule moja, maana value ya yule kondoo ina maana kubwa sana. Hiyo story nyingine inaelezea juu ya mama aliyekuwa na mapeni 10 au shilingi 10, moja ikapotea, akaachana na hizi zingine 9 na akaenda akatafuta ile moja. Biblia inasema ya kwamba akafagia nyumba, Akapangua pangua vitu akitafuta. Bwana asifiwe sana. So sisi tumeitwa twende tukatafute. Amen. We have been commissioned. Anasema ya kwamba akatafuta pale kwa nyumba, akafagia fagia, na anasema ya kwamba na alipopata ile shilingi ilikuwa imepotea kwake, ikawa ni furaha kubwa. Biblia inasema ya kwamba akaita mpaka majirani, akawaambia njooni, ile shilingi ilikuwa imepotea, sasa nimeiona. Na Biblia inasema ya kwamba sio hivyo tu, na hata akafanya sherehe. Kweli shilingi ni moja, lakini amefanya sherehe kubwa inazidi hata value ya ile shilingi. Bwana asifiwe sana. So kwa undani zaidi, ile shilingi ilikuwa na value kubwa sana kuliko ule ukawaida unaoonekana. Utaona mtu kama mtu wa kawaida, lakini mbele ya macho ya Mungu mtu huyu ana thamani kubwa sana. Mtu huyu ana jambo kubwa sana. Blessed be the name of the Lord. So mchana wa leo ninaongea na wewe kwamba hata malaika mbinguni, Biblia imesema ya kwamba kunakuwa na sherehe, kunakuwa na furaha. Biblia inasema ya kwamba nawaambia hivyo hivyo, kuna furaha mbele ya malaika wa Mungu kwa ajili ya mwenye dhambi mmoja atubuye. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pengine tunapokuwa tuna watu kwa sababu ya shughuli hapa na pale, tunatosheka, tumezoea, sasa hauoni kama kuna maana ya kufanya kazi hiyo, lakini kumbe kuna kitu unaweza ukafanya na ukalete nafsi ya mtu mmoja mbele za Bwana, na mtu huyu alipookoka kule mbinguni kuna mambo yalisimama, malaika wanashangilia, kunakuwa na shangwe kubwa. Uniambia kwamba ulete hitaji yako na ukitaja huyo mtu kama hautasikilizwa. Mimi naamini ya kwamba Mungu sikio lake litakuwa so much attentive kukusikiliza, maana kama unasababisha hata mbingu zinasimama kwa sababu kuna mtu umelete, basi naamini ya kwamba hata ombi lako ukiwa umejiunganisha na hii nafsi ambayo umeinua, naamini mbele za Mungu ina sauti kubwa sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Kuna jambo ninaomba Mungu atusaidie, na hili jambo lilikuwa na hawa ambao wameitwa Mafarisayo na waandishi. So tunamwona Yesu amekuja kuongea na amekutana na hawa watoza ushuru na wenye dhambi wengine ambao hawajaokoka, na alipoanza kuongea na wao, maana yeye aliona nafsi, lakini Mafarisayo na Masadukayo na hao waandishi wao waliona wenye dhambi na wakaona ya kwamba haistahili watu hawa. Wewe Yesu kwanza, we ni mtakatifu, wewe ni mwalimu, wewe ni nabii, kwa sababu Mafarisayo walikuwa ni watu walikuwa wametengwa kwa sababu ya mambo ya ibada. So walikuwa kama wachungaji, walikuwa kama wazee wa kanisa. So ni watu ambao walitengwa kwa sababu ya kusimamia mambo ya dini. So yoyote ambaye ni mtu ambaye anatenda dhambi, wao hawawezi wakakaribiana naye. So wanamshangaa Yesu, na wewe ni nabii, inakuwaje wewe unakuwa comfortable kukaa na hawa watu na kuanza kuongea na wao? Bwana Yesu asifiwe sana. Na hii ni jambo ambalo linamshangaza Yesu sana, na ndipo sasa anawapatia hiyo hadithi, maana wamemuinukia. Itakuwaje wewe? Na hata wakamweka Yesu kwenye kundi la watenda dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu wao ni watakatifu sana, so hawawezi wakachangamana na hawa. Huwezi ukaketi na ukaongea na watu hawa ukawahubiria ukawaambia habari njema, maana wao wanaona kwamba hata Yesu na yeye pia amekuwa mwenye dhambi. Unajua, nataka niangalie hiyo characteristics za nani, za hawa Mafarisayo. Bwana asifiwe sana. Mafarisayo ni ya kwamba nimesema ya kwamba ni watu ambao walikuwa wametengwa kwa sababu ya kazi ya dini, hawangeweza kuchangamana na watu ambao wanaitwa wenye dhambi, na hata wakaamua wakasema ya kwamba Yesu anaonekana pia yeye ni mwenye dhambi. Na mimi naomba ya kwamba, je, sisi tunaweza tukawa na kabego kama hako ka Mafarisayo? Bwana asifiwe sana. Nasema hivi ya kwamba inawezekana if you talk about sinners and you don't talk to them, unafananishwa na Mfarisayo. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. You can be likened to a Pharisee if you talk about sinners And you don't talk to them. Naweza ukafananishwa na Mfarisayo kama wewe utaongea kuwahusu, lakini huendi kuwaongelesha. Hao Mafarisayo walikuwa hivyo. Ni kweli hao watu hawako sawa, ni watenda dhambi, ni watoza ushuru, hawastahili mbele za watu. So saa ingine huwa tunaketi na kuongea hivyo. Mwanamke kama ni kahaba, basi wewe kusimama na uongee na yeye, basi wewe unaona hapana, level yangu hauna hata na watu, kwa sababu na roho ya mfarisayo, wakikuona ukiongea na yeye wataona hata wewe ni kama umekuwa mwenye dhambi. Lakini ya kwamba Biblia inatuambia kwamba tuendee hawa watu, twende tuwaambie, tusiongee kuwahusu, lakini twende tuongee na wao. So mimi nakutuma ya kwamba wacha kuongea kuwahusu, na hata kama utaongea basi nenda uongee na wao pia. Bwana Yesu, hao walevi nenda uongee na wao, mwite kando, keti, ongea na wao. Na kumbe katika kuongea na yeye mtu yule anaweza akageuka na akamfuata Mungu. Nasema ya kwamba you can be likened to a Farisayo if you get disturbed when you are near a sinner. Kama hao Mafarisayo, kukaribiana na mwenye dhambi kwao ilikuwa ni kosa kubwa sana, walijitenga mbali. Ninaomba ya kwamba sisi wacha tuende karibu na wao, tuwaonyeshe upendo, tuonyeshe ya kwamba kuna maisha mengine. Najua kuna mwingine atakwambia kwamba sasa mimi nikiacha hii kazi nitafanya kazi ipi? Na hapo ndipo napata nafasi ya kuongea naye na kumwonyesha kwamba inawezekana. Mungu anaweza akamfungulia kazi nyingine. Wewe unampa matumaini, unamuombea na unamuunganisha na neema ya Mungu, na Mungu atamtendea. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua niliona dada moja anashiriki pale kwa Pastor Michuki. Mimi hata nimekuwa karibu sana naye, maana tuko naye kwa darasa. Na yule dada, kitu nashangaa ni mtu ambaye hata kusoma hajasoma. Lakini kuja tu pale alivyookoka, maana alikuwa ni wale wanakuwa hapa kwa reli, wale ambao walikuwa masugu. Walikuwa masugu, yeye alikuwa sugu. Lakini alipookoka maisha yake yakabadilika. Na ni kweli yako na watoto, lakini ile shughuli tu anayoifanya alipoamua kuacha na akaanza shughuli nyingine, basi unaona ya kwamba hata ako na utukufu wa Mungu. Tukiwa pale kwa darasa, huyo dada hata tulipokuwa tunaanza darasa ilikuwa ni mpaka kutafsiriwe ili aelewe, maana kizungu nini hajui hata kuandika. Nafikiri James alifanya kazi kubwa sana, walikuwa na keti karibu, amsaidia hata kuandika na kumtafsiria. Lakini sasa hii tunaenda sababa na yeye, tuko kwa diploma na tuko naye kwa darasa. So Mungu anaweza akabadilisha mtu maisha. Blessed be the name of the Lord. Hallelujah. So nasema ya kwamba tusikae kama hao Mafarisayo, naona ya kwamba huyu ni mwenye dhambi, siwezi kukaa karibu na yeye. Inawezekana unatengeneza urafiki na unamsaidia. Nasema ya kwamba ya tatu, you can be likened to a Farisayo if you reduce people to labels. Kama utapunguza watu na uwaweke vibandiko, unasema kwamba huyu ni kahaba. Bwana asifiwe sana. Nasema huyu ni kahaba, huyu ni mlevi, huyu ni mwizi, so hastahili. So hiyo nasema ya kwamba ni ya kwamba you reduce people to labels. Ni kama umeweka kibandiko kwa huyo mtu, so huyu mtu sio ukaribiwa. Lakini napomtazama Yesu, ukisoma Yohana mlango wa 8, kuna kisa kinaelezewa pale. Yesu ameletewa mwanamke ambaye Mafarisayo na hao waandishi wamemwekea kibandiko ya kwamba huyu ni msherati, tumemkuta na mwanaume wa mtu, so anafaa kupigwa mawe. So wao wamemweka kibandiko. Sijui kama ziwa tunaweka vibandiko na unaona ya kwamba huyu anafaa kupigwa, huyu anafaa kuwekwa mbali, hastahili katikati ya watu. Lakini Yesu alipoletwa, yeye hakuwa na kahaba, yeye aliona nafsi ambayo itasababisha mbingu zisimame na malaika wachangilie, kwa sababu imefika wakati wa kutimiza maono ya kibingu. Sio rahisi. Haleluya. Saa ingine hata kuna mtu labda anaweza kuona ukiongea na huyo mtu na wakatengeneza stori zingine, lakini cha muhimu ni ya kwamba wacha waone mwishowe wataona huyu mtu amesimama. So Yesu na hao watu wakaja na sheria wakasema kwamba Yesu, hata wewe unajua sheria imesema mwanamke kama huyu apigwe kwa mawe. Lakini Yesu yeye haoni vile wanavyoona. Wacha tuanze kuona kwa mtazamo mwingine tofauti. Yeye anaona ya kwamba hastahili kupigwa mawe, anastahili ni muombee. Na ni kweli wale watu Yesu Alipoongea na wao wakashindwa kwa ile kesi na wakajiondoa, lakini Yesu akabaki na yule mwanamke na akamwambia kwamba umesamehewa tena, nenda na usitende dhambi tena, maana umesamehewa. Blessed be the name of the Lord. So unasema ya kwamba tusiweke watu vibandiko. Ona nafsi ndani ya yule mtu. Hallelujah. Usione ya kwamba huyu ni kama hawezi okoka. Sio wewe unaokoa. Jukumu lako ni kumwambia. Bwana asifiwe sana. Another one is if you emphasize more about rules than rescue. Ya kwamba ikiwa tutaangalia vile sheria imesema kuliko kuokoa mtu. Mafarisayo walikuwa na hiyo. Hata katika hiyo kisa tumesoma ya kwamba wao kuliko kuokoa yule mama waliona sheria inasema anafaa kupigwa mawe. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Yesu alikuwa na mtazamo mwingine. Kuna mahali Yesu alikuwa anapeana mfano, na mfano yule wa Msamaria mwema, na anasema ya kwamba mtu huyu alikuwa anatamka kutoka Yerusalemu na akawa akielekea Jericho, akakutana na majambazi, akaumizwa, akaachwa akiwa hali mahututi, na anasema ya kwamba kukapita Mlawi. Amen. Mlawi kwa sababu ya sheria, badala ya kuokoa huyu mtu, amina, badala ya kuokoa huyu mtu, yeye aliona hii ni huyu hafai, na wao wakapita kule kando, na huyo mwingine akapita kando, lakini Msamaria mwema akaja, ambaye yeye hakufungwa na sheria. He could see beyond the rule, na ndipo akaweza kuokoa huyu mtu. Blessed be the name of the Lord. Kwa hivyo mchana wa leo ninaongea na wewe nikutie moyo na nitake uinuke kutoka katika kiwango ambao uko na uanze kuona ya kwamba nafsi ina value kubwa sana. So nimesema ya kwamba hali ya mipaka na sheria, vile nimesema, saa ingine itabidi upite. Yesu anakutana na mwanamke Msamaria pale kwenye kisima. That is John chapter what? Chapter 3. Anakutana na yule chapter 3, chapter 4. Ako pale kwenye ile kisima, na wanapoongea wamefika mahali yule mama akamwambia kwamba si unajua ya kwamba sisi wa Samaria na nyinyi Wayahudi hatuwezi tukachangamana, hatuwezi tukashirikiana kwa jambo kama hili. Lakini Yesu alikuwa beyond that. Hallelujah. Nabii kwamba siku inakuja na wakati uko waabuduo halisi watamwabudu Bwana katika roho na katika kweli. Blessed be the name of the Lord. I think that is 4 verses 23 or 24 mahali pale John. Bwana asifiwe sana. So ninasema ya kwamba ni vizuri tuangalie, tusikubali kuwekewa mipaka. Na ya mwisho nasema ya kwamba if you don't feel the loss, kwa sababu kama husikii ni hasara mtu akifa kifo ambao hajampatia Yesu maisha yako, juu ya kwamba unaanza kuimagine ya kwamba mtu huyo jamani, sasa amekufa hajaokoka huyo. Ni kweli utaandika pale chini ya kwamba Bwana alitoa na Bwana ametoa, jina la Bwana libarikiwe, na tunamtakia kwamba Bwana amweke mahali pema peponi. Hiyo tunajifariji fariji. Bwana asifiwe sana. Lakini maandiko haiwezi ikabadilika. Ni ya kwamba kama hakuokoka, amewekwa kwenye kundi ya watu ambao hawatarithi. Amewekwa kwenye kundi ya kwamba hawajasamehewa dhambi. Amewekwa kwenye kundi ya kwamba watu hawa wako kwenye nguvu, wametamalikiwa na nguvu za shetani. Watu hawa wanahesabiwa kuwa wenye dhambi. So mchana wa leo ninakuja kwa kanisa ya kwamba tuna jukumu kubwa, and this is the Great Commission. Twende tuwahubirie wenye dhambi, tuwaambie habari njema za Yesu Kristo, watu waokoke. Nashukuru vile tulienda pale pale kambini na tukaenda na tukahubiri habari njema na tukawaambia watu wa pale kambini. Najua kwamba na tena tutatoka tuende mahali pengine, lakini pamoja na tukiendelea na hiyo, si uchukue nafasi, unaenda unaketi na mtu na unamwambia kuhusu hizi habari njema katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Hao watu katika familia yenu unachukua jukumu, unaomba wafunguliwe, na sasa na wewe unaenda na unaongea na wao, unahubiria mtu. Tunahubiri hata katika huu mji.
Biblia inasema ya kwamba mavuno ni mengi, yamekuwa mengi sana, lakini ya kwamba watendakazi tumekuwa wachache sana. So kuna jambo ambalo linamhuzunisha Mungu ya kwamba tuko, ijapokuwa wako wengi wako kule nje. Hata saa hii ukitoka uzunguke, utakuta watu ni wengi sana hata hawaendi kanisani. Na naamini ya kwamba tukifanya vile inavyostahili, hata hii kanisa itakuwa ndogo. Kusema ya kwamba mimi naleta tu watu wawili, hata kwa hizo muda umebaki wa mwaka huu, sema ya kwamba utaleta hata watu wawili. Na mimi naomba ya kwamba ninawatuma. Na Yesu alijua kwamba kazi hii haikuwa rahisi, ndio maana akawajaza na uwezo wa Roho Mtakatifu. Naambia kwamba mkishapokea hizi nguvu mtakuwa mashahidi wangu kule Yerusalemu, Judea, Samaria. So alikubali kugharamika hata Roho Mtakatifu akuje ili atuongoze katika mambo haya. Na mahali pengine tumesoma ni ya kwamba na Yesu ni ya kwamba watu wale watajazwa na nguvu, wakienda hata watatoa mapepo, mambo makuu yatatendeka. Bwana asifiwe sana. Kama kuna mahali pakubwa kwa miujiza kufanyika ni kule nje. Kule nje watu wamefungwa, watu wamepagawa, watu wamefungwa na nguvu hizo za giza. So wakati unapomuombea anafunguliwa katika jina la Yesu Kristo. Unajua ni kama mtu aje aombewe, kwamba anataka aombewe kwa sababu kuna jambo analolipitia na hajaokoka. Yaani yeye anaamini kwenye kufanya muujiza, anamtaka mwenye muujiza, lakini hataki kumwamini, hataki ampatie nafasi katika maisha yake. So tunapompokea Kristo, tunapokea ufalme wa mbinguni. Blessed be the name of the Lord. Hallelujah. Si wapendwa, tufanye hii kazi ya injili kule nje. Twendee watu pale nje. Nimejaribu kwenda deep sana. Hii ni kuonyeshe mawazo ya Mungu kuhusu ya mtu ambaye hajaokoka. Mungu ana kilio kingi, moyo wa Mungu unaumia, moyo wa Mungu unahuzunika kwa sababu ya watu wanao, mavuno ni mengi katika mji wa Taveta, lakini watendakazi tumekuwa wachache sana. Haleluya. Usiongee tu na watu mambo ya mpira, usiongee tu na watu mambo ya siasa, usiongee na watu tu mambo ya biashara. Hata maneno haya wacha iwe imekolea kwenye kinywa chako. Blessed be the name of the Lord. Wacha ikolee kwenye kinywa chako ya kwamba it becomes a burning issue within you. Hallelujah. So mimi ninawatuma ya kwamba tulete nafsi kwa Bwana. Amen. Bwana Yesu, ngeukie jirani yako mwambie ni wewe mchungaji anaongea na wewe. Ninaona, unajua nataka hii mambo yachukulie serious. Hallelujah. So usimwambie wewe jirani yako ni wewe mchungaji anaongea na wewe. Twende tufue nafsi, tulete kwa Bwana, maana ina malipo. Amen. So si Mungu awabariki sana. Mungu awatende mema na Bwana atutie nguvu. Twende kule nje tuhubirie watu habari njema ya wokovu juu ya neema ya Mungu. Naomba tusimame kwa miguu yetu katika jina la Yesu. Baba wetu, tunakushukuru asubuhi ya leo kwa neno ambalo Baba nimenena na watumishi wako hawa. Neno hili Baba likapate nafasi ndani ya mioyo yetu. Wacha Baba likainue jambo kama vile Paul alipokutana na nguvu zako na alipotoka nje alihubiri kutoka katika kila kijiji hadi kijiji kingine. Alikuwa na pingamizi nyingi, lakini hakuvunjika moyo. Tunaomba ya kwamba Bwana Roho wako Mtakatifu aenende pamoja nasi na weke msukumo ndani yetu, tukaweze kuinuka na kuwahubiria watu habari njema, habari za neema ya Mungu katika jina la Yesu Kristo, ili watu wampokee Kristo afanyike kuwa Bwana Mwokozi katika maisha yao, ili wakaweze kuhesabiwa kuwa warithi pamoja na Kristo katika ufalme wako Mungu Baba, katika jina la Yesu Kristo. Baba, tunaomba neema hii na ikawe juu yetu, tusififie Baba, naomba ikawake moto ndani yetu katika jina la Yesu Kristo. Bwana, ukawabariki watumishi wako hawa wanapoenda Baba na kufanya jukumu hili. Mungu ukakumbuke na ukawakumbuke katika haja za mioyo yao na ukawatendee katika jina la Yesu Kristo. Pokea heshima na utukufu kwa Yesu Kristo tumeomba na kushukuru. Amen. Mungu awabariki sana. Nataka tu.